Rais wa Marekani Donald Trump ameweka sharti kali kwa serikali ya Ukraine kabla ya kuamua iwapo atawapatia makombora ya masafa marefu aina ya Tomahawk. Trump amesema anataka kuona kwanza jinsi Kiev itakavyotumia silaha hizo, akionyesha msimamo mkali dhidi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Iwapo Ukraine itapatiwa makombora hayo, zaidi ya maeneo 2000 ya kijeshi na viwanda vya Urusi yataingia katika upeo wake wa kushambuliwa. Hii ni pamoja na kiwanda cha kutengeneza drone aina ya Shahidi kilichopo Yelabuga. Makombora ya Tomahawk ni sehemu muhimu ya silaha za Marekani, yakiwa na uwezo wa kushambulia umbali wa kati ya kilomita 1250 hadi 2500. Yanarushwa kutoka kwenye meli, manuari au mitambo ya ardhini na hubeba vichwa vya vilipuzi vyenye nguvu kubwa vinavyoweza kupenya katika ngome za kijeshi. Zelensky aliwasilisha ombi hilo kwa Trump alipokutana naye mjini New York pembeni mwa kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kiev inaamini kuwa makombora hayo yatatoa uwezo wa kufanya mashambulizi ya usahihi mkubwa ndani kabisa ya Urusi kabla ya majira ya baridi, hatua ambayo Ukraine inadhani itamlazimisha Rais Vladimir Putin kukaa meza moja ya mazungumzo kwa masharti bora zaidi. Kwa sasa, Ukraini inategemea makombora ya ATACMS na Storm Shadow waliopewa na mataifa ya Magharibi ambayo yana uwezo wa kufika umbali wa takribani kilomita 300 pekee, muda mfupi ukilinganishwa na Tomahawk. Ili kukwepa vikwazo vilivyowekwa na washirika wake, Ukraine pia imeanza kutengeneza mfumo wake wa makombora na droni za ndani. Mwezi Agosti, Ukraine ilizindua kombora jipya la ardhini lililoitwa Flamingo ambalo inadaiwa lina uwezo wa kufika hadi kilomita 3000 ingawa haijathibitishwa kama limewahi kurushwa. Urusi inatazama hatua hiyo kama tishio jipya kwa nchi za Magharibi. Licha ya vitisho vya Moscow, mataifa ya Magharibi yameendelea kuiunga mkono Ukraine kwa misaada ya kibinadamu na kijeshi. Hata hivyo, Ukraine imeendeleza mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati ya Urusi. Putin amemuonya Trump kuwa hatua ya Marekani kutoa Tomahawk itaharibu kabisa uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Kwa sasa makombora hayo yanabaki kwenye ghala za kijeshi za Marekani, huku dunia nzima ikisubiri uamuzi wa Trump, uamuzi ambao unaweza kubadilisha mwenendo wa vita vinavyoendelea Ukraine. Wachambuzi wa kijeshi wanasema kwamba hata kama Tomahawk zingetumwa, hazitabadilisha mizani ya nguvu za kijeshi. Hii ni kwa sababu uzalishaji wake ni wa kiwango cha chini na matumizi yake kwa kampeni ya muda mrefu yangechukua sehemu kubwa ya akiba ya Marekani. Zaidi ya hayo, makombora hayo hayawezi kuendeshwa na wanajeshi wa Ukraine moja kwa moja, yanahitaji vifaa maalum vya Marekani kutoka ardhini, baharini au angani, jambo linalomaanisha kuwa urushwaji wake ungehusisha moja kwa moja wanajeshi wa Marekani. Hivyo basi, Urusi ikiona kombora la Tomahawk likiingia ndani ya anga yake, itafahamu kwamba lilirushwa na wanajeshi wa Marekani, si Ukraine. Hali hiyo inaweza kusababisha Marekani kuingia moja kwa moja vitani na kuongeza hatari ya mgogoro mkubwa zaidi duniani. Kwa maneno mengine, utoaji wa Tomahawk kwa Ukraini ungechukuliwa na Urusi kama hatua ya uchokozi wa moja kwa moja na unaongeza uwezekano wa vita vya wazi kati ya mataifa mawili yenye silaha za nyuklia. Kwa sasa dunia inasubiri, je, Trump atakubali ombi la Zelensky au ataamua kwamba hatari ya kuichokoza Urusi ni kubwa mno? Uamuzi wake unaweza kuamua mustakabali wa vita hivi vinavyotikisa usalama wa kimataifa. Hii Ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Kwa heri kwa sasa.